Ndiyo wimbo wa Kenya siku hizi, lakini tutavunjia mifupa nyimbo gani?
They're all quite right about this thing.
Kwani si ndio maana ya kupitia katikati? Si ajabu Bwana Kiraitu amewasili nchini na onyo mdomoni.
Think that some people are saying no at night and yes during the day. I want to assure you that wale wanayumbayumba kama wako hapo, they are going nowhere.
Aha, sa watu wamekata mambo yako, wasemaje sasa?
Yeah, you can dialogue over everything, by the way. I mean, so positive.
Natamani ungekwenda kwa Wetangula na Adan Keynan, wangefaidi zaidi mawaidha unayotoa Bwana Kalonzo.
The diplomatic crisis between Kenya and Dubai will not be resolved, and read my lips, will not be resolved as long as Wetangula is the Minister for Foreign Affairs. Because
What have I done to be?
Tuelezeni, ionekana kuna jipu kati yenu.
Alikuja kwangu akataka pesa.
who committed this?
It is him.
Salala, Bwana Keynan, nilidhania unapokea mshahara usiopunguzwa na ushuru.
He's asked for money from
Kwani tumekuwa wamaskini hivyo?
Maskini ya utajiri, mtu hakatai fedha au cheo. Haya, tueleze kwa nini mnafokeana na Bwana Wetangula hivi?
Where our mission is situated in Egypt is a ghetto. You know where a ghetto is? The government of Egypt has written to the Kenya government asking the Kenya government to relocate that mission. It's like it's in Mathare. So they have been asked because of security reasons they should move out. Our mission property in Brussels, which we bought, has been declared a monument. This is up in the public domain. We cannot even paint. If we wanted to paint the Kenyan flag, we can't. We have to get the municipal authority. It's an issue that was it worth, which means at certain stage, that must go to the Municipal Council of Brussels, and Kenya must look for an alternative. In the issue of Lagos, the government of Nigeria generously gave us a piece of land in Abuja when they moved their capital from Lagos. Their issues. Our land, prime plot, our prime land was sold.
Inaonekana tuna waziri mwingine wa mambo ya nje anayejua zaidi kumshinda yule aliyepo.
So that is one thing that I felt I should clarify.
Ni kana kwamba anataka kumpokonya Wetangula nyama ikiwa ndani ya mdomo wake.
As a government minister and lawyer for that. Kabisa.
Na Embakasi kuna watu wengine pia waliopanga kumpokonya mbunge Waititu nyama yake ikiwa mdomoni. Kwanza waliinua bango lililoandikwa mambo ya ajabu kuhusu tabia ya Waititu.
Sababu hii maneno unaona ni wale wanataka kiti yangu, na mimi naambia wagojee constituency igawanyishwe.
Haya, Waititu akakataa na nyama yake mdomoni.
Mimi naambia wagojee. Mimi ndio mjumbe saa hii, wapende wasipende. Wagojee hizo mpya zitapatikana kwa katiba.
Waititu akafaulu na lile bango baya likafichwa pia, lakini tayari mtama ulikuwa ushamwagwa.
Na tuendelee style hiyo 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 hiyo.
Isabella Kituri, makala ya Kukurukakara za Kisiasa, KTN Leo.